Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Saidi Salim Msumi, unaweza kuniita kaka Saidi. Kwa wakati huu hapa naungana na wachambuzi wangu. Bado tupo na Idi Nonga pamoja na Adriano James akija kuchukua kijiti hapa cha Michael Hyera. Lakini wakati huu kabla ya kuanza kuangazia the pitch, tuanze kuangazia zilizobamba mitandaoni. Zilizobamba mitandaoni ni wakati wa kuweza kuungana naye Ally Bakari Mufti, kijana kutokea Mang'ula mkoani Morogoro, lakini anapenda sana Ujda pamoja na Unguja. Ukisikia na hapo unaonaje hapa Msumi eh? Mufti, katika ubora wako sana, karibu sana
Naam, naam, naam. Ni furaha iliyoje kuungana nawe pia leo Jumatano.
kabisa. Jumatano ni siku fulani hivi ambayo wiki inaondoka, na wiki ikiondoka basi unakumbushia
Wiki inaondoka bwana. Na mwaka nao pia unayoyoma pia.
mwaka unayoyoma leo tarehe 12.
12. Kwa hivyo
Tuanze kupamba au tuanze kusherekea au tuanze maandalizi
November to remember au December to remember?
ya nani? Alafu uzuri watu wengi wanaangalia sana, baadaye nakuja kupokea risiti yangu.
Kwa kuna mbili hapo.
Kama ya jana unipa risiti, maana napigiwa simu. Wewe bwana, kumbe. Naambia ni Mufti huyu. Sasa Adriano akianza ni November to remember au December to remember? Mwakani to remember.
Okay, ni furaha kuungana nawe Saidi kama nilivyosema, kaka Saidi, Saidi wa Ismailia.
Ndio. Ndio.
Ismailia.
Tabaki tu kaka Saidi Ismailia.
Kaka Saidi wa Ismailia. Lakini Adrian James, lakini pia Idi Nonga. Idi Nonga, karibu sana Viwanjani ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Nimefurahi kuungana na wewe.
Na kuonaona na kuona live leo.
Au si?
Huyu ndo mzee wa uchi sasa. Hapo unaona nini hapo Nonga? Sawa, karibu sana bwana.
Asante Yesu, twende moja kwa moja katika zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii. Saidi Msumi, takriban saa 2 na umeshazitafuna katika kipindi hichi cha Viwanjani. Sasa ukimalizia ni saa la mwisho kabisa la Viwanjani. Sasa tuangazie dakika kadhaa zilizopita tu tumepata picha hizi kupitia katika ukurasa rasmi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, wakisema ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania inaelekea Misri kwenye mchezo wa kirafiki kwenye kalenda ya FIFA dhidi ya Kuwait utakaochezwa Novemba 15. Yeah. Picha hizo. Nani hapo ulikuwa hujamtarajia kumuona?
Picha hapo kama mimi wote niwatarajia.
Wote.
Na ndio hata pale mwanzoni nilimwambia Rashid Hamis, kwa sababu nadhani kama ilikuwa Jumatatu hivi nilimwambia nikasema Gamondi kaenda national team, lazima atakuwa na swaiba wake Musa Ndo. Akaambia mimi bwana siamini bwana.
Yule pale.
Nikamwambia yeye alikuwa amini.
Yeye alikuwa amini.
Akamwambia sasa atakuwa Amadi. Nikamwambia anaweza kuwa na yeye. Sasa jana ilipigwa picha na Tan Football ikimuonyesha Musa Ndo yupo pamoja na Miguel Angel Gamondi.
Yes, wale. Yes.
Basi mimi nilichokifanya nikamtumia tu Rashid Hamisi inbox.
Gamondi. Ukamtumia screenshot.
Alafu sikuongea chochote.
Hakujaongea chochote kaka.
Akasema kaka mshindi wewe.
Kwa hiyo Mufti katika wale wote amebaki yule wa katikati.
Amebaki Osama, kocha magolikipa.
Sawa.
Idi Nonga, na wewe ulitarajia kumuona Musa Ndou katika safari hiyo?
Akishasema mwandamizi mimi naungana naye.
Unaungana naye tu moja kwa moja. Yes, basi timu ya taifa ya Tanzania ipo safarini kuelekea Misri kule ambako itacheza. Bila shaka watakutana na kina Salama binti Ngare. Watakuwa na majibu.
Sema hawa watafika Cairo, wale wako Ismailia.
Watakwenda tu, watakuwa wanatupa updates kwa mujibu wa Ankari Philip.
Basi hilo limekwisha hilo.
Haya, tutoke hapo twende katika ukurasa mwingine na kwenye tuone kuna habari gani. Yes, Al Jazeera hao wameweka taarifa hiyo. Cristiano Ronaldo anasema ya kwamba baada ya World Cup ya 2026, kwa maana ya kombe la dunia la 2026, yeye inawezekana ikawa ndiyo mwisho na kutangaza kustaafu. Kwanza inaonekana kama vile ana uhakika wa 100% kwamba atashiriki 2026, kwamba atakuwa ni sehemu ya wachezaji wa kucheza.
Kwa sababu 40, 41, si ndio?
Anacheza.
41.
41.
Mwezi wa pili hapo tarehe 5.
Anacheza.
Yes, nasema atakuwa na 41.
Ndio hiyo itakuwa ni mwezi wa pili tarehe 5 ndo
41. Yeah.
Yaani birthday yake
alizaliwa hiyo.
Birthday yake, yes.
amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 5.
Yes.
Ndio nasema kwamba inawezekana kwa sababu Ronaldo Tumemuona katika fainali za Euro za mwaka 2004.
Yeah.
Ndio ilikuwa ndio big tournament ambayo tuweza kuanza kumuona hiyo.
Yes.
Na mpaka wamefika fainali wakafungwa na Ugiriki ile bao 1-0. Kwa hiyo mwisho wa siku ni moments nzuri kwamba akija kutuaga katika World Cup na yenyewe.
Na yani anatuaga akiwa na kombe pia, itapendeza zaidi.
Na kuna comment hapo anasema anaomba kwamba Ureno ifike finali.
Yeah.
Huyu anamuombea huyo, eh?
Anamwombea.
Sio isifike fainali. Unaweza ukafika alafu usibebe.
Alafu
Usibebe.
Kwa hiyo ni kubeba.
Yeye kwanza amesema tu ifike tu finali kwanza. I pray Portugal makes it to the finals.
nadhani hii kauli pia wengi watakuwa wamefurahia wale, kwa sababu kwa kuna nani, kuna kampeni wanazungumza bwana, huyu Ronaldo uwepo wake national team, kuna watu wanawanyima nafasi ya kucheza.
Okay. Au anaikaba timu.
Kama Neymar anavyoikaba Santos sasa hivi.
Kama?
Kama Neymar anavyoikaba Santos.
Kama Neymar?
Okay, sawa. Haya, twende katika posti nyingine. Hayo ni ya Cristiano Ronaldo, mchezaji ambaye ana mengi sana, lakini picha hii jana iliwafurahisha watumiaji wa mitandao ya kijamii kutoka katika ukurasa rasmi wa Azam FC, wakisema wasimamizi wetu wa usalama wa timu kwa maana ya stewards wakiwa nadhifu kazini.
Unajua Mufti, hiyo picha nilivyoiona kwa mara ya kwanza ukanijia usiku wa UEFA ndani ya Santiago Bernabeu.
Bernabeu bwana.
Yani ile basi inapotokea afu kuna wale mapolisi na kwenye
Alafu
Kuna farasi
farasi, afu huku kuna wale kuna nani wale mashabiki wenyewe wale.
mashabiki walivyozunguka nje pale dimba la hatari kabisa.
Usiku unakuwa hatari kabisa. Ukiona hivyo unajua ni hatari.
Sasa hii ndio inatakiwa Azam FC waifanye kule Zanzibar kule
Na ukitaka
Haya.
katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, sio?
Kabisa.
sasa Mufti pia naomba nikupe task. Picha hiyo pia imewekwa kwenye ukurasa wa Azam Sports.
Yes, Azam TV Sports.
Sasa nenda kaangalia comment
Chini pale.
Basi sawa.
chini.
Kasome tu comments.
Hilo limeisha. Hilo.
Weka picha yetu comment sasa, hizi ndio comments za
Lakini kikubwa kiukweli, Azam FC wametoka vingine kidogo. Kwanza kuipa hadhi ile basi lenyewe.
Yeah.
Haiwezekani tena una basi kama huu hapa afu tena bila shaka itakuwa
Nadhani hiyo picha kaipiga Kadolito. Kado. Sio bonge moja la picha.
bonge la moja la picha.
Kwa hapo ngoma inapiga kona.
Hapa ndio inakata kona hapo mzee wangu.
Inakata kona
Haya, hayo ni Azam FC wametoa darasa katika namna gani walinzi.
Alafu ni Iliza.
Alafu
Eliza mzee.
Sasa usije ukauliza Iliza, oh kwamba Iliza ndio Iliza.
kwa hiyo sasa hivi tuna
Hiyo Iliza, hii Iliza ya Azam. Azam FC pale Iliza.
Wananongwa
Mimi
Sawa.
kwa hiyo unataka kusema Eliza gani?
nimesema nimesema hivi. Picha imepigwa na Bwana Kado, Iliza ile.
Kwani Eliza.
Eliza.
Sawa.
Sasa wengine wanasema oh Iliza ni hawa sasa. Mimi nasema Iliza.
Kwamba wewe Eliza October to remember au November to remember.
Nimesema Iliza hiyo. Sasa tuwaulize, mechi imechezwa weekend, picha Iliza imepigwa jana.
Sasa jana.
Umeelewa sijui? Unanielewa?
Nakuelewa sana.
Au unielewi? Basi hongera kwa Kado na picha na department nzima.
Sawa. Haya. Haya, twende katika posti nyingine kwenye tuone kuna habari gani. Au ni Azam FC, picha nzuri kutoka kwa Simba Sports kurasa rasmi. Ukitazama hii picha bila shaka, kwa sababu Soa anaonekana na jezi. Hii itakuwa imetoka kwa yule shabiki wa nyuma yule.
Hii mechi ya JKT.
Yes.
Na Simba hajavaa hizi jezi unajua.
Simba alivaa nyeupe.
Nyeupe.
Kwa hiyo bila shaka ni yule shabiki kwa mapenzi yake na kwa sababu hiyo jina ndio ameandika katika jezi yake. Kwa hivyo akapata fursa ya kupiga picha na Jonathan Sowah ambaye siku ile alifunga goli.
Alifunga bao la pili. Kuna utaratibu wa sasa hivi wachezaji wakimaliza wanaenda wanachukua simu ya mshabiki wanapiga hivi, ni jambo zuri kiukweli.
Jambo zuri eh? Pale KMC huwa wanaokota pale.
Wanaokota. Naamini inawezekana hata nawe ukirudi Mangula watu wanaweza kusema bwana ndio picha nayo watu.
Mambo ya picha au nitaokota? Au mimi ndo utaniokotesha?
Wakakokotesha.
Sasa mimi nilipokuwa uwanjani siku hiyo hapo watu wakawa wanasema kwamba kuna mashabiki sasa hivi wale maarufu maarufu wale wakienda mikoani, siku nataka kupiga picha, mbona nipatie 10,000 ndio upige picha na mimi.
Yes.
Se?
Kwa hiyo kupo mada fulani hivi hapo uwanjani kwa tukio linaendelea hapo.
Kwamba sasa hivi ni fursa kumbe.
Kumbe ni fursa
Ni fursa. Yani kwa mashabiki wale maarufu maarufu wakienda mikoani huko.
eh?
Unataka kupiga picha na mimi? Lete 10,000, lete 5,000 upige picha na mimi. Celebrity.
Haya.
Analinda brand.
Ila mimi nikifika Mangula siwezi kufanya hivyo hata kidogo.
Asante.
Bana tu nimeleta hii picha. Bila shaka ukitazama vizuri hii tumezoea kuiona tunapokuwepo viwanjani, sio?
Yeah.
Nembo hii hapa hii, sio? Lakini mpiga picha huyu ni Muvibe ambaye anapiga picha pale Young Africans.
Bodi ya ligi.
Yeah.
Aliamua kutumia muda wake kumvizia Prince Dube Wakati anapokea huo mpira alikuwa ni sawa na hii picha. Usawa unakaribia kulingana. Kaipata picha hiyo nzuri kabisa. Japo kidogo tu mkono huo Dube angekumbuka kuunyosha huo basi ingekuwa ni moja kwa moja. Au unasemaje? Lakini amejitahidi kwa asilimia nyingi sana. Tumpongeze mpiga picha.
Yeah.
Yes, okay.
Ya, nastahili pongezi.
Mu Vibe amejipambanua.
Yeah.
Amejipambana.
Amejipambanua. Kuna wapiga picha wengi ambao ukiwataja kwa Tanzania katika hii engo ya kupiga picha naye amejipambanua. Unajua kulikuwa kuna utawala kidogo wa Elia Bennett yule ambaye aliondoka,
Yes, namkumbuka.
Yeah.
alafu Rabi
Rabi Simba.
Rabi Ume.
Ume, yani amekuwa na utawala wake, lakini pia Young Africans wakaja wakamuongeza msimu uliopita Mu Vibe, nadhani msimu mwaka jana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, mwaka jana ndio.
Mwaka jana ndo akamuongeza. Kwa hiyo naye amekuwa na shot zake kali, yani wapo mfano Kado pia wa
Yaani
Yeah.
Azam, yani
Kado alitoa, yes.
Yeah.
Yeah.
ana picha ambayo unaona Mtesi pia wa Mtibwa.
Hizi kaka ndo tunaita details kwenye picha.
Yes.
Unajua unaweza kwenda uwanjani usiwe na mafikirio kama kweli mtu atakupa ile tukio la kupiga picha.
Akakupa kitu kama hicho ya.
Hata kule Bundesliga Azam wanaonyesha pia ligi.
Yes.
Harry Kane shapigwa picha ikawekwa na ile logo ya Bundesliga ile.
Yeah.
Kwa hiyo ni details ambazo mtu anaenda uwanjani anatumia muda wake anatafuta tukio na hajaongea na Dube.
Yeah, okay. Yeah. Yes. Yeah. Okay, pongezi kwa.
Najua na uzuri pia wako wengi wakina Mperumbe sio wakina nani, lakini pia hata Ally Bakari Mufti ndio shughuli zake.
Yeah. Naye
Kwa hiyo na wewe bwana pia hongera zako
assignment.
anabidi apewe assignment atafute kitu.
Mufti anapigaga picha kwenye vitasa.
Yeah.
Kuna picha zako ya vitasa alipiga picha moja
Basi sawa. Yes, tuende katika posti nyingine, tuende tuone na kwenye kuna habari gani. Hayo ni mambo ya Move Vibe. Tumempongeza jana, tulikuja hapa na wachezaji wa Taifa Stars, lakini pia tuliwagusia wachezaji wa Ufaransa. Huyu hapa ni Lamine Yamal na yeye mwenyewe mtoko wake ndivyo ambavyo aliingia. Kumekuwa na controversy kidogo kati ya shirikisho la mpira Hispania kule na Barcelona.
na Barcelona. Tutakuja kuiangazia hapa baadaye katika the pitch.
Hayo bila shaka mtakuja kuyachambua, lakini kikubwa mambo ya mitoko yameshika kasi sasa kwa wachezaji namna wanavyoripoti katika timu zao za taifa. Tumalizie ya mwisho kabisa, tuone mambo yalivyokuwa pale katika dimba la KMC baada tu ya Young Africans kuchukua pointi 3. Nini kilifuata? Hii ni baada tu. Hii ukipita katika ukurasa wa ligi kuu ndivyo wanavyojitambulisha ama bodi ya ligi, ilipatikana hiyo video baada ya kumalizika. Hao wote bila shaka ni kutoka visiwani.
Alikuwa na kikao chao kidogo hapo.
Unguja pale
Kani pale.
Lanso Casemiro, kijana Abdul Nasir hapo na Shahan, basi hapo ndo bwana vipi bwana kule Mwembeladu wanasemaje?
Shekhani, Ninju huyo. Wanasema na umekuwa kama utamaduni wao kidogo wa Zanzibar wanapokutana katika timu
Na sawa Unguja.
yani utamaduni wa Zanzibar kama utamaduni wa Amerika Kusini au wa Brazil unapokutana hivi mara nyingi wanafanyaga yes.
tofauti baada ya kumaliza mpira. Wakikutana, okay. Basi sawa, ndivyo ilivyo na hata Wakongo pia.
Hata sisi watu wa Mangula tukikutana, watu wa Mangula kuna shura ile inaitwa shura.
Kama huyu bwana ugomvi naye mmalize.
Uzuri wote tunatoka mkoa mmoja.
Na ukabia sana juu.
Kwa hivyo mimi namtangulia mbele kidogo tu. Tumetoka mbali mimi na ndugu yangu Sheikh Said. Sana mbali sana.
Kwenye mijohoro huko Morogoro, kwenye mijohoro
Anajua. Bwana, unaniruhusu niondoke? Jumatano munawara kabisa.
bwana, shukrani kabisa.
Kuna mvua huko nje. Sijui bado inaendelea, lakini kuna hali ya ubaridi. Kwa hivyo jipangeni vijana. Asanteni.
Sana.
Shukrani sana Ally Bakari Mufti na kitu ambacho umetuachia nacho leo hapa ni kizito hichi, lakini tunashukuru.
Mufti ametuacha tujipange.
Lakini kwa sasa tuelekee katika the pitch.